Timu ya wanawake ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ambayo imekuja kushiriki mashindano ya Kombe la Dunia la Majeshi kwa mpira wa miguu kwa wanawake. Mashindano yalifunguliwa rasmi jana tarehe 28 ambapo kulikuwa na ufunguzi wa gwaride rasmi na nchi takriban 11 zilishiriki katika ufunguzi huo. Mashindano hayo kwa mpira yameanza siku ya leo tarehe 29 ambapo asubuhi kulifanyika michezo miwili ambapo timu mwenyeji ya UHOLANZI ilicheza na timu ya Ireland ambapo timu ya UHOLANZI iliweza kushinda magoli 7-0. Mechi ya pili ilihusisha timu ya Korea na timu ya Canada. Timu ya Korea imeweza kupata ushindi wa goli 7-0 vile vile. Mechi ya tatu ilikuwa ni kati ya Tanzania na bingwa mtetezi Ufaransa, na matokeo timu ya Tanzania imefungwa magoli 2-0, na sasa hivi inaenda kuingia mechi ya mwisho kwa siku ya leo ambapo timu ya Cameroon inakwenda kucheza na timu ya Ubelgiji. Mashindano haya yataendelea mpaka tarehe 9 mwezi Julai ndipo yatafungwa rasmi.